Ofisi ya naibu rais Daktari William Samoei Ruto yatangaza kustaafu kwake akiwa anatarajiwa kurudisha magari ya kiserikali wakati wowote. Karibu, hii ni Sam TV na kualika. Kiongozi wa vuguvugu la Kenya Kwanza Daktari William Samoei Ruto leo Jumamosi anatarajiwa kufikisha stakabadhi zake kwa tume ya uchaguzi ya IEBC upande wa Bomas kukaguliwa kama anatosha kugombea kiti cha urais kwa tikiti ya UDA na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua. Kufika huko, mpenzi mtazamaji, kwa tume ya uchaguzi ya IEBC kutamfanya Ruto kuwa rasmi mgombea wa kiti cha urais, huko mpinzani wake Raila Odinga akitarajiwa kuwasilisha stakabadhi zake kwa tume ya uchaguzi hapo kesho. Kutokana na kuwasilisha stakabadhi kwa tume ya uchaguzi, ofisi ya William Samoei Ruto imeweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hivi karibuni Ruto anatarajiwa kuweza kujiuzulu na kuweza kuingia katika siasa kama Mkenya yeyote, wala sio kiongozi. Kulingana na msimamizi wa mawasiliano katika ofisi ya William Samoei Ruto, Emmanuel Talam, aliweza kusema kwamba bosi wake hatatoka kwenye ofisi kama naibu rais, kwani sheria inasema kwamba atatoka kwenye ofisi pindi tu naibu rais mwingine atakuwa amepatikana. Wabunge kadhaa wa mrengo wa Kenya Kwanza wameweza kujitokeza na kusema kwamba Ruto kila ambacho atakifanya hivi leo ni kurudisha magari ya kiserikali pekee. Emmanuel Talam ambaye ni msimamizi wa mawasiliano akiongea hapo jana katika kituo kimoja cha habari alisema naibu rais ambaye ni bosi wake kupeana magari ya kiserikali hivi leo hakutamtoa kuwa katika nafasi ya kuwa msaidizi wa Rais Uhuru Kenyatta, kwani waliweza kuchaguliwa kisheria mwaka 2013 na mwaka 2017.